Kwenye 90 Plus.
Hapo tu. Eh? Hapo tu.
Pato, mbona sipati sauti ya TV hapa?
Ah. Eh? Sauti.
Ilifaa nipate ule mdundo wa kiashiria, sio?
Lakini tumeambiwa na Skola sisi tuteremke tu, tuteleze tu.
Tuko ndani. Kikubwa zaidi bora yuko ndani.
Tupige shughuli.
Bora uko ndani.
Muonaje leo tunyamaze alafu twende nyumbani?
We, unajua tunakaribia mwisho wa mwezi bana, na signature ni muhimu ya ile makaratasi wewe.
Ngoja.
Very important.
Very good.
Mtangazaji wetu wa kipindi cha michezo ungoji mwisho wa mwezi, ni ujira wa kila Ijumaa ya wiki. We are paid wages per week.
What? Per week.
Naam, dakika 9 baada ya saa 4 ndani ya Radio 47, sawa na dakika 10 ndani ya TV47. Tunakukaribisha kwenye saa nzima na kama dakika 50 hivi, maana tumemega tayari 10, kusikiliza, kutizama, kuenjoy full muenjoyo 90 plus, maana kila siku za Jumatatu huwa tunapiga gumzo kwa lugha uielewayo, maana unaambiwa football's language is the same.
Yep.
Kibanyamlenge, Kilingala, Kifaransa, Kiswahili, Sheng, tutapiga gumzo mpaka yani tunakuteka nyara mpaka saa 6 tukiangazia masuala ya kabumbu. Hapa tunakuteka nyara masuala ya soka, wengine wanaita kabumbu, soka, kandanda, mie football.
Football.
Ama pale mtaani tunaita funga chenga.
Mie ama funga chenga.
Funga chenga.
Huo ni mchezo tofauti. Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Funga chenga.
Tony Kwalanda.
Lucky Ariano.
Kolanda, how's your weekend, man?
Ilikuwa king size kabisa. Nilifurahi sana saa ile Gor Mahia walishikwa sana. Na nimefurahi kocha ameenda home.
Gor kushikwa na kocha kwenda home.
Hiyo mambo tumemaliza.
As an Ingwe diet. Lucky Eriano, na wewe kilichokufurahisha ama kukasirisha weekendi?
Mimi mwanzo niseme kwamba weekend imekuwa safi. Nashukuru sana ligi inavyoenda. Shabana wanazidi kufanya ligi na BAMBA. Na pia naona Man City.
Kwa kufanya nini? Shabana, kwa kufanya nini?
Mimi umeniuliza, mimi nakuja hapo.
Yaani unakuuliza, yani unafanya kubamba kwa kufanya nini kama alivyoeleza yeye.
Si nilikuwa namaliza ndio niulize kwa kufanya nini?
Kumbuka msikilizaji, raha kuwasiliana nasi.
Aliuliza swali tena nataka kujibu.
Tupo kwenye mitandao, kipindi ni chako ewe msikilizaji na mtazamaji, na tupo live mbashara ndani ya www.radio47.fm. Tuna trend nawe bila kusahau TV47 unaiona hapo chini kama unatizama FB TV47 Kenya, na pia www.tv47.digital. Na uliniambia YouTube ya TV inafanya vizuri sana
Iko kali sana TV47 Kenya, pale ni live mwanzo hadi mwisho, tukisonga hadi usiku.
na wapiga kura wako wakikuona.
Kule Manda Shivanga, Malava constituency.
Producer wangu, ili kuwahusisha watazamaji na wasikilizaji, umeniambia kwamba kuna swali limeulizwa. Swali kama ilivyokuwa wiki jana. Nimeona jamaa na tease, ndio hiyo.
Ndio hiyo.
4 footballers hawa wameshinda World Cup, FA, Premier League na Champions League. 4 ameshinda mataji yote, lakini bado conference. World Cup, FA, Premier League, Champions League.
Acha
In 2 weeks time tutaongeza conference. Hawa ni wachezaji gani? Changamka nasi mitandao unaiona hapo mtazamaji na msikilizaji. 4 players. Hawa ni wachezaji wanne wameshinda taji la FA, EPL, Champions League na vile vile kombe la dunia. Hii itakusukuma ukitangamana na kutagusana nasi. Na pia niliona meme moja hapa ya Manchester United. Wanasema kwamba tangu Desemba hadi Mei. December United alikuwa na alama 30. Unaiona hapo? Na huyu bwana, hii sio Opta. Mimi huwa naaminia sana Opta.
Yaani tangu December.
Since December Man United had 30 points. Kufikia Mei bado Mei, kufikia Mei ni 39 hivi tunavyozungumza. Sasa wanasema United miezi hiyo yote December, Januari, February, March, April, May ameongeza alama 9 pekee.
February, March, April, May.
United tafadhali, kwa heshima na taadhima, naomba weekendi mumpige West Ham, ndio mfika alama za siku za mwizi ambazo watu wamekuwa wakizizungumza sana tena sana tena sana kwamba hamjafika alama za siku za mwizi. Tuanze show, nitaanza nawe kwa Landa. Tumemaliza mashindano ya under 20.
Yep. Ndio.
Afrika Kusini wamelichukua kombe, wamempiga Morocco.
Kweli.
Umezungumziaje mashindano kwa ujumla?
Mimi nasema kwamba kulingana na zile venye the way the teams performed kule under 20 Cairo, inaonyesha kwamba Kenya Timu yetu iko imara kabisa.
Naam.
Kama zile timu ambazo tulikuwa nazo kwa the same group ndio ambazo zimefuzu kwa kombe la dunia, na pia timu ambazo zimefika fainali, inaashiria kwamba kocha wetu Ahulia pamoja na Salim Babu wako na kikosi kizuri sana cha timu ya taifa.
Wana kikosi kizuri sana cha timu ya taifa. Na laki mashabiki walikuwa wafiki sana uwanjani. Tulizungumza na Papa Rocho Ela alipokuwa anacheza Egypt mwenyeji, tuliona angalau nusu fainali na hata third and fourth alipopigwa kwenye mechi hiyo na Nigeria, lakini kwa ujumla mashabiki hawakufika kwenye under 20. Unazungumziaje eh?
Bila shaka mimi nasema kwamba mashindano yamekuwa mazuri, japo niliona kwamba jamaa wengine wanasema kwamba yule kipa wetu ni relative wa Matasi, sijui ukizingatia nini?
Ati ni relative Matasi
Yule kipa ni relative wa Matasi, sijui walikuwa wanamaanisha nini.
Hapana bwana.
Lakini nafikiri kwamba lakini kikubwa zaidi ni kwamba pia nafikiri preparation.
kipa wa under 20 eh?
Hatukuwa na muda mzuri wa kujipanga. Unajua kwamba tunafaa tujue kwamba haya makala yanakuja baada ya miaka 4. Kwa hivyo tujue kwamba tunavyoanza kikosi, kocha tumpatie muda. Maanake kauleni na kwa landa. Huwezi niambia kwamba utatengeza kikosi ndani ya wiki 4.
Hawezi.
Unaita wachezaji karibu 300 kwenye kampo. Out of 4 weeks kwamba utatengeza kikosi ambacho kitadumu kidogo na kwa noma. Kwa hivyo nafikiri kwamba pia preparation inafaa tuanze mapema na pia kocha tuwapatie muda.
Aha.
Yeah.
Kauleni, football is not about perfection. Ni kusoma na development. Kwa hivyo development lazima tujue inakuja vipi.
Unless wewe ni Ancelotti. Ancelotti huhitaji muda. Kwa hiyo unaona safari ilivyokuwa pale.
Kweli kweli.
Afrika Kusini ilichukua kombe, imepiga Morocco bao 1-0.
Ndio.
Wote wamefuzu kwenda kombe la dunia na tunajua tunawatakia kila laheri kule Chile. Tuone hali itakavyokuwa, mashindano atakavyokuwa. Na naarifiwa baada tu ya mashindano haya tulifanikiwa kuzipata kauli za wakufunzi wote wawili, mkufunzi wa Afrika Kusini iliyochukua taji na Morocco iliyomaliza nafasi ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo producer na director mkiwa tayari, tuzipate kauli za wakufunzi wa timu hizo mbili.
Haya.
The game, when we win the game is difficult, and when we lose, it's impossible. No, but I think we missed the goal, only the goal today, no?
Players, the technical team, and everybody at home who has been supporting us. It makes it easy sometimes when you get support. It was not an easy journey, starting from the first games in the group stages. You can even see the margins of the results. It's 1-0, 1-0, but thanks God, we were able to go through all the journey until we came to the final, and we ended up winning the final. What a difficult game, honestly. Yeah, much as we told the boys to say, it's not going to be an easy game. They also saw it themselves. But we always stick to what we can do best and making sure that we don't concede. Mostly if you don't concede in a tournament, chances are you get one goal, you score, then you win the game. But it was a tough game, but a good game for the people to watch and also for our continent.
I like South African English. To watch, for the people to watch.
You know, our team was having a difficult moment.
To watch, and kumsha professor. We are watching.
Kumbuka msikilizaji, baadaye tutakupa nafasi ya kutupigia simu haswa hizi under 20. Na mwenzetu amekuwa kule mwezi mzima.
Yes.
Banchief.
Banchief Laki alipozungumza na leo mchana, Laki alimwambia Arocho, how is Egypt? Akamwambia, what language is that? Just speak Arabic. Anaitwa Abdalla Yusuf Arocho. Ametufungia makala kutoka kule Cairo. Hebu tusikilize na tutizame Papa Arocho anasema nini.
Afrika Kusini ndio mabingwa wapya wa michuano hii ya AFCON Under 20. Sasa safari inaelekea Chile, ambapo kombe la ulimwengu kwa vijana hawa wasiozidi umri wa miaka 20 itakuwa inagaragazwa kuanzia tarehe 29 Septemba hadi tarehe 19 Novemba.
Nikiripotea TV47 ni mimi wako Fred Arocho nikiwa hapa Cairo, Egypt.
I think the boy has graduated for 30 days.
He's doing good. Hata anakaa
Ame submit thesis. Makofi kwake Papa Rocho.
Arocho! Makofi kwa Arocho. Well done.
Na tunamsubiri.
The
Alifanya vizuri.
Huwa anasema ukienda Mombasa huwezi rudi bila.
chief. Pebbles.
Na ametoa tint.
Tunamsubiri tu. Ametoa.
Tint.
Tint. Kwa hakika nimeona Pyramids imemsafisha.
Mesa ameoga yule.
Oh, bad boys, bad boys. Sawa bwana, tumemaliza under 20. Kabla ya kuwahusisha wasikilizaji wetu tuangalie ligi hapa nyumbani. Wewe umefurahishwa sana kwamba Gor Mahia alipoteza alama na coach tumepata habari parted ways.
Nimefurahi.
Mchwali.
This evening.
Na Arocho alikuwa mimi nilimwambia Arocho bwana alipewa mkataba miezi 6, akasema bwana hata miezi hiyo 6 atamaliza kweli.
Hata Arocho alituambia.
Alisema aliona. Lakini polisi huu ni mwaka wao.
Kweli.
Huu ni mwaka wao. Wanahitaji kushinda mechi moja kati ya hizo mbili, sio?
Kweli.
Manake wakiachia hii hawatasamehewa na mashabiki wao.
Shabana Gor.
Na nakumbuka Chris Onguso alisema mapema tu ligi ilipoanza kuna kwamba Gor Mahia ameanza kusuasua kina KCB wale, alisema kwamba iwapo tutakaa vizuri tutachukua, na nimeona amedhihirisha kwamba ana uwezo. Maana only one win atakuwa anatamba ndani.
Angalia 61 points, Tusker 55, Gor Mahia 54. Gor Mahia ana mechi tatu.
Ana mechi tatu kweli.
Kuna Mashemegi Derby
Ndio.
Ulinzi.
alafu na hii Polisi.
Ya polisi.
Upo uwezekano Gor Mahia wakampa Polisi guard of honor wakati
Ndio hiyo.
Bila shaka manake iwapo atapiga Shabana.
wanacheza
Polisi akimpiga Shabana jua kwamba ndio hivyo.
guard of honor na
Lakini sidhani kama Shabana atakubali. Japo naona kwa Shabana japo ana kikosi kizuri lakini za ndani.
Shabana za ndani.
Oh,
Si unajua kilichofanyika Nyanza Derby?
lakini Shabana kwa wakati huu they have a good team.
Sikiza mimi nakwambia.
Nimeangalia even their technical bench vizuri, uongozi kwa vizuri.
Oh.
Sidhani kama wanaweza achilia kivyovyote vile.
Kwa hiyo ndio alafu polisi wenyewe wajua imo mikononi mwao. Ni wao washinde wachukue taji kivyo vyote vile.
Polisi watashinda hizo game zao mbili zote. Shabana na Gor Mahia, hizo ni game rahisi sana watapiga. Hiyo najua sababu zimesosua, meli imesua, meli na shida ya Gor Mahia.
Ni kama mechi ni kama kule Italia tumeona kwamba Parma, tutaja kwamba Napoli angepiga Parma ikakuwa noma draw. Inter akatarajia atapiga Lazio, ikakuja baadaye akachia sare.
Tutakuja kwa hayo ya Inter baadaye, lakini nafikiri kinachofanyika sasa hivi si rahisi unavyosema kwamba, lakini Gor kweli ukiangalia kwa ambavyo wamefanya mambo,
It's not a cake.
Gor nimehesabu atapigwa na polisi.
kwa hiyo hizi mechi tatu zilizobaki anapoteza zote. Maana Ambani anasema aweza akapoteza dabi
Atapoteza zote. Haya wewe utangoja, ngoja utaona.
Lakini kama mgundua Gor kwa mechi kubwa huwa wanajituma.
na ndogo,
Game za maana ndogo zinafaa shinde.
Ndogo ndio wanaachilia achilia kama Atalanta wale kina Madara wanaweza muuma, lakini akipata mechi kubwa kubwa zile.
lakini walijua kama hii Murang'a si muhimu wa hiyo mechi,
Correct.
Lakini hakula
Asante.
wakienda draw
angetoka bwana. Murang'a unga angetoka kule. St Sebastian Park imekuwa mnoma kwa Gor Mahia.
relegation. Sasa gumzo ni huyu nani, Ezekiel Akwana, kocha wa Sofapaka, ipo katika nafasi ya 7, alipata ushindi wa mabao 7.
Hiyo game mimi nilisema hapa tukianza hii show nikasema zile vurugu zinafanyikanga kwenye mechi.
Ichunguzwe.
Hapa kuna vitu zinafanyika kule nyuma. Na umesema hapa kuna ndugu kadhaa wa Matasi. Kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ambazo sisi hatujui zinafanyika nini. Hauwezi niambia game unachapa 7. Timu Tusker kuchapa 7. Hata kocha mwenyewe Okera alisema, alishtuka.
Alisema
Sidhani kama hata mashabiki wazazi,
Kwendeni huko, it happens.
wachezaji
ngoja, wachezaji sidhani kama wataenda contracts, sidhani kama wanaenda kurenew.
Kwendeni huko, it happens.
itakuwa noma.
Lakini hakuna 7.
It happens where? Where? Where?
I've seen in Kenya, Mumias Sugar iliwahi piga mtu 11, Kisumu All Stars.
Hakuna 7.
It rarely occurs.
In the end of the
Lakini kwa timu ambayo iko title contender, Tusker ndio yeye atafuata ligi.
Kwa hiyo okay, guys, what are you saying? What's your point?
hii game ingekuwa ni mwanzo wa msimu kuchapwa 7-1, inaeleweka.
Inaeleweka. Lakini
Okay, kwa kifupi mnasema nini?
Msimu unaisha unachapwa 7-1, uliona wapi?
What are you saying?
Hatusemi chochote. Sisi tunasema tu
Wacheni maneno mengi.
the point is Tusker waache kuchezea watu akili.
What is your point? Kivipi?
Because
Alizidiwa tu akapigwa 7.
hakuna.
kuna timu ya kupiga Tusker 7, si Sofapaka.
1 2 3 4 5 6 7.
Sofapaka hata wachezaji wako wamekula lunch na wapigeje 7.
Una ushahidi?
Bado hawajalipwa hata mshahara ya miezi 2 huenda.
Huenda tu ile neno huenda. Sitaki mambo ya huenda.
Huenda.
Guys, have your facts.
We have our facts.
Haiwezekani. Kuna timu ya kupiga Tusker 7 lakini sio Sofapaka.
Kwa hiyo what are you insinuating, Lucky?
Kama watu wameuza mechi waseme tu bwana. Tuache kudanganyana bwana. Tusiuze mechi bwana.
That's a serious statement.
Yeah, tusiache tusidanganyane kauleni.
That's a serious statement, Lucky.
Yeah, tuache kuuza mechi bwana.
Una ushahidi?
Tunafanya uchunguzi.
Hata unajua ukichukua simu hapa atakuwa anaongelea hiyo mechi na atakwambia ukweli kuna vitu kwa zinafanyika. Si hataki kusema sababu unajua pia tunaweza korokoro.
Mimi niliona Sofapaka just good on the day.
Tunaweza weka
Kuna. Kwani inakuwa day kwa siku ya Tusker?
ai. Oh, leo kwa siku ya mwisho.
Mbona hajakuwa kwa day since the league ianze?
Season imeanza alikuwa na 0 1 1 2.
Watu si wajinga bwana.
Alikauleni bana.
Nyinyi najua pesa mlikuwa mmeipa Tusker mkapoteza, ndio maana mna hasira na Tusker. Lakini kocha wa Sofapaka Arrigo Sacchi, Ezekiel Akwana anasema tactically is better than kwanza.
Kwana.
Hapa alifanya makosa kumtaja Okere. Alifanya makosa kujaribu kusema ati yako better than Okere.
Hebu tumsikilize Akwana.
Hatutaki.
Akwana, talk to these boys. Ezekiel Akwana, talk to these boys.
Tactically sabebe ligi.
Waweza because hakuna pale wamecheza vile sisi tunataka na sisi tumecheza vile sisi tunataka. So tumewai first half vizuri na second half pia tukakuja tukija kipindi cha pili tukaweza kuwafunga 3-1, first half tumewafunga 4-0.
Kama umeona imekuwa hatujaifanya the worst performance ever, na naweza sema sijui ni saikolojia ama ni nini, lakini wachezaji wako kwa hali ambao wangeweza kufanya lolote. Ukiangalia chochote tunajaribu kufanya, hakuna kitu inaenda according to our plan. Sasa unajiuliza kama kuna chochote, because zingine unashangaa ni kama watu wanaachilia tu mabao yaingie, na unajiuliza na wachezaji ambao tumeinvest kwao, hakuna haja tung'ang'ane hivyo. Ligi ni marathon, tumeng'ang'ana, tumefika mpaka pale tumefika, na tunakuja kuachilia kwa wakati huu. Ni aibu sana, wacha niseme hivyo, tumejiaibisha. Hii ni Tusker, ni timu kubwa, lakini sisi tunapongeza pia Sofapaka, walikuwa wanaonyesha ile hali ya kucheza, lakini sisi tunacheza tu tuonekane ni kama tumekuja tu kucheza mechi. Hiyo haiwezi kubalika.
Hata mimi siwezi kubali Okere Charles, kocha wa Tusker.
Manake kauleni matokeo kama haya wewe kama mchezaji wapo umeachilia, manake siwezi kudhibitisha kwamba waliachilia, lakini pia inaathiri kocha kazi yake, ataulizwa. Na wewe
Waliruhusu haja mabao mengi akapita pale. Na mmefanya mazoezi. Mko kama Sofapaka. Sofapaka alikuwa amejiandaa. Kwani nyinyi mlikuwa mmeketi kule Ruaraka mkichoma mahindi?
Na unajua management ya Tusker, muulize Jacob Ghost Mulee,
Na muulize Charles Gasheru atakuwa anasikia vipi saa hii?
rafiki yako.
Sana. Saa hii najua kichwa kinayeyuka.
Unajua wewe kama mchezaji utaona kwamba ni hali ya game, tunapoteza, tunapigwa, lakini kocha pia technical team kidogo umeipatia kazi
Umewatoa kazi, umeharibia sifa.
Kumbuka msikilizaji na mtazamaji, hii ni Chambua Game, tunakupa nafasi pia sasa.
umewatoa timing.
Kabla tujaingia kwenye EPL, La Liga na FA, tupokee simu. Mmesema je, hii ligi imeenda na Gor na Polisi, na hii mechi unakubaliana na kauli za vijana kwamba wanashakashaka?
Ndio.
Mimi naona ni hali ya mchezo, mtu anapigwa tu.
Hali ya mchezo gani bwana? Hata sisi tulikuwa kwa mpira.
Mtu anapigwa tu.
Hata mimi nili
Unakumbuka Mara Sugar na Silibwet Tabe ilikuwa timu gani ile? Pigwa
Alipigwa tu na ikaisha.
manake timu ilikuwa inataka mabao 8, anafunga mabao 8. How?
Unataka maneno ukayapata?
Hata watu si wajinga bwana.
0793047047 ama 0783047047. Je, unatilia shaka Sofapaka Tusker kama ni mtu alipigwa tu, it was a bad day ofisini kwa Tusker. Na usisahau pia nambari yetu ya WhatsApp, naona 0719739487, tutumie mapema wale ambao taka tuwapigie kwenye call a friend. Radio 47 na TV47. Halo,
Halo Hasani,
ujambo, karibu sana bwana
naitwa Junior,
Junior, uko wapi?
niko mimi mtu wa Kakamega, lakini sasa niko Busia.
Aya, ninaye Laki na kwa Landa, unachambua game gani wewe, ama unakubaliana na vijana ambao hawana facts kuhusu hiyo mechi?
Hiyo hauwezi achilia tu game hivyo,
Mwambie
mabao 7.
aje.
Kwani ni mara ya kwanza kwenye kabumu tunaona mabao 7?
Ligi ya Kenya.
Hapana bwana.
Arsenal aliwahi beba 8-2.
Tuko tunaongelea ligi ya Kenya.
Hata mara wewe ulitaja hapa mara. Nimekupa mfano wa All Stars Kisumu na Mumias.
Tunaongelelea juu ya Tusker, timu ambayo inachukua nafasi ya pili kwa ligi.
Tusker tena mambo ya Sugar, sijui Sony Sugar, Sony
Aya, tumsikilize Usha.
Haya, Junior aendelee.
Sugar kwani iko kwa ligi?
Tumsikilize. Junior, unasemaje kwamba hii haingii akilini?
Mimi nasema
Ehe.
haiwezekani juu mabao 7 tu kwa moja. Hai, hapana.
Ah, brother, 90 minutes unaweza funga, tuseme after every 2 minutes unafunga bao, unaweza funga
Hakuna
Ngoja.
hata 30.
First half mapigo mabao 4, 4-0.
ati.
Manake umeambiwa first half
Alafu
Ehe, niambie.
wacha nigotee mwenzangu Lucky Eriano, mtu wa Liverpool damu.
Asante, tuko wima, tuko kiwanjani sasa hivi naona tunaongoza bao 1 mtungi dhidi ya mwana Brighton.
Dhidi ya Brighton. Haya, pia wewe ni mwana Liverpool.
Wewe
Mimi ni mwana Liverpool, lakini sasa tusiongelee mechi, kila mtu aongelee mechi yake.
Asante.
Timu yake, kila mtu aongelee timu yake.
Sawa. Wakati tutaanza kuzungumzia fainali za huu mwezi Mei, usimame pembeni.
Kuhusu nini?
Hayuko kwenye fainali yote Liverpool.
Kuwa kwenye finali maanisha kwamba umechukua, hata kama kwa finali umechukua lot.
Asante sana Junior.
Nimeshukuru. Nigotee wawili watatu.
Haya
Sasa itakuwa ni segment ya goteana.
Wacha gote bana. Gota mzee Junior, gota.
Mwenzangu pale Abudulu wa Liverpool damu, Oliver pale damu,
Naam. Safi.
na wote ambao wako katika 90 plus.
Haya, 90 plus.
Asante.
Tupokee simu nyingine, sio? Radio na TV47. Halo.
Hello Hasani.
Karibu sana, ninaye mzee mzima kwa Landa na waziri wa EPL anaitwa Lucky Eriano. You never walk alone.
Bingwa. Ile mnoma.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Kabisa kabisa. Huyu ni Mulo.
Nani?
Mulo kutoka Makueni.
Habari za Makueni, Murkomen.
Makueni kwema.
Ni Murkomen ama Murto?
Mulo.
Mulwa.
Oh, Mulwa, karibu sana.
Mulwa umenikumbusha afande Mulwa pale NYS. Alikuwa maswala ya drill yale. Mnoma sana.
Hii timu yangu ya Tusker Hasani
Wewe ni mwana Tusker?
wanatuchezea.
Asante.
Asante. Thank you for saying.
Asante. Good boy.
Asante for saying it.
Endelea.
Mulwa unasemaje? Ah, Mulwa.
Network. Mazeno umeanza vizuri ama ni
Ah, network wazi kubali kauli za urongo.
Awe usimu.
Radio na TV47, halo? Halo.
Huyu ni shabiki wa United amepanic.
Ameingia baridi,
Sasa haongei.
Na bado
miguu zimebana.
na Europa ni Wednesday.
Mkia chini.
Guys, let's have some order.
No, si vitu ndio vinaonekana
Si wasawa kupayuka.
Tunasema ukweli. Wewe.
Ni chambua game.
vitu viko wazi. Vitu viko wazi.
Wewe wacha.
Kama meno ya ngiri. Halo.
Kauleni,
Karibu sana baba.
habari ya studio.
Safi, hatuna neno.
Mnaongea na Benjamin kutoka Makueni.
Habari za Makueni.
Kwema tutamshukuru ala.
Haya, unasemaje?
Hadi kama ni mazingaombwe,
Eh.
Magoli 7 bwana, labda ni kwa ndoto.
Ndio.
Na waanze na wainguza huko walivyosema,
Ndio.
tabia ni ngozi.
Tabia ni ngozi.
Tabia ni ngozi.
Alichokifanya Matasi, labda tu kuna majirani wake.
Asante. Asante.
Ah, kwenda huko wewe. Mpira watu hufungwa mabao wewe.
Mwambie.
Unless kama ni rugby.
Mwambie.
Hawa watu wa Makueni hawa. Haya, tutapokea simu zaidi. Haya, hii ni ya mwisho kwa sasa, sio?
Yeah.
Halo. Haya. Tuende kwenye
No, ni kama tu anasema tuendelee tupige Skola anasema tuendelee.
ndio najua tutapokea simu zaidi, lakini sasa tuangazie pia FA kiasi.
Na kabla hujaendelea, kuna rafiki yako pale ambaye anafanya kazi katika ubalozi wa Marekani hapa Kenya, anajulikana kama Edgar CK.
Kwa
Amesema anakufuatilia sana wewe. Nilikutana leo mapema leo asubuhi nikiwa katika shughuli zangu kule sehemu za Gigiri.
za kutafuta visa.
World Cup yaja 2026.
Na uchumi na uchumi.
Naanza kutafuta visa mapema.
Hata anaitwa Edgar anasikiliza, anatizama.
Anaitwa Edgar CK. Anapenda show sana na anapenda of course anakufuatilia show yetu kabisa pamoja na nyinyi wote kwenye kipindi hapa.
Ndio. Na pia ongeze uko unatafuta maendeleo ya wale watu wa Shivanga.
Nilikuwa natafutia mapato watu wangu hapa na Shivanga. So akasema niwasalimie sana, akasema mnafanya kazi nzuri sana kwenye show.
Ubalozi wa
Ubalozi wa Marekani humu nchini Kenya.
anaitwa Edgar.
Anaitwa Edgar CK.
Edgar visa denied.
CK. Unless umpeleke hapa Tanzania.
Na kwa vile umezungumzia masuala kama hayo, tulikuwa na Lucky Eriano na Danko.
Yes.
Danko alitufuata panaitwa
Teraso.
Terasaga.
Terasa Bistro.
Bistro.
Finali FA. Bwana, sijaona mihemko kama hiyo. Palace.
Niliona mlikuwa
Bao hili mapema. Watu wanang'ang'ania penalty Marmoush na Haaland. Inapendeza football. FA ndio mambo yake.
Nilishtuka sana kumwona Marmoush kukosa penalty, na nilishtuka sana na ni kwa nini shabiki mkuu mfungaji wa magoli mengi katika ligi kuu ya
Ya muhimu kama hiyo. Haaland.
Na mpigaji wa penalty
Uingereza na mpigaji wa penalty alimpatia Marmoush, sijui ni kwa nini. Lakini mimi shida ilikuwa ni pale referee hakumpatia huu kipa wa nani anaitwaje?
Dean Henderson.
Mbona hakumpatia red card na alishika mpira nje ya laini yake?
nje, ilikuwa nje, hilo limezungumzwa sana.
Hiyo kitu inakera watu.
Na VAR pia VAR ilichunguzwa, unakumbuka Lucky tukizungumza?
Wale wa jamaa wanachunguza nini kwenye
Ilichunguza.
Simu
VAR wale?
Alafu baadaye nikaona wakachia tu.
Hata nani amezungumza, kocha alizungumza, aliulizwa, unazungumzaje ile tukio? Akasema kwamba
Walichunguza kwa muda mrefu na wakaachia. Na nafikiri ni masuala ambayo kina Atwoli wameangazia kwenye Heriano ama hao ni buza tu.
Tukae kwa mada. Tukae kwa mada, tukae kwa mada kauleni.
Unapozungumzia mada, Liverpool unasema inaongoza sasa hivi.
Bao moja mtungi, kawaida.
EPL nafasi ya kwanza tunajua na waloshuka.
Sio nafasi ya kwanza, bingwa anajulikana.
Kuna na nafasi ya pili Arsenal has defended its title.
Sasa hapo kwa nafasi kawaida.
First runners up. Sasa vita ni nafasi ya tatu hadi ya sita. Man U pia ataamua, anacheza na Aston Villa. Chelsea ana mchezo mkali dhidi ya Forest. Yes.
Lakini Man U kwa Aston Villa wewe sema ataamua, hiyo ni Aston Villa win direct, hiyo inajulikana.
Sawa. Ariana kuona ubashiri ni baadaye.
Ni vitu yani nakusaidia tu kwa vitu ambavyo vinajulikana kama Aston Villa win.
Ubashiri ni baadaye.
Tuendelee.
Results humble people. Si nimesema ngoja.
Uliambiwa hata point zako hazijafika siku za mwezi 40.
Mimi au Man U, wewe ni nini?
Wewe na
Umejuaje?
Niliambiwa
Umejuaje ni Man U? Umejuaje ni Man U?
Si tunazungumzia Man U.
inauma.
Guys, let's be sober. Hamwezi mkatoa kauli za kifedhuli hewani hivi. Kwa kinywa kipana najitenga na nyinyi.
So wewe mwenyewe ndio umeanza na ile meme ati sijui kwa miezi 5 umekota alama 5.
Sio mimi, ni producer Nyaringita.
Sawa.
Man U atacheza na Aston Villa.
Ndio.
Chelsea na Forest.
Game ngumu.
Tofauti alama moja. Whoever wins anaingia Champions League.
Kweli.
City wana mchezo kesho.
Ndio dhidi ya Bournemouth.
Ni Bournemouth kabla wamalize weekend.
Unaona.
Na kwa pabaya kwa nafasi ya 6 huyo City. Kwa hivyo ni sharti apate ushindi.
Ushindi ndio weekend.
Vinginevyo.